Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, amesema kuwa Tanzania inapaswa kukibomoa na kujenga upya chama hicho ili kupata wagombea wapya uchaguzi kwa mwaka 2025. Sanjari na hayo, amesema kuwa swala la msingi ni kujitathmini namna gani Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi na si kuendelea kumshikilia Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama pinzani. Hii ni Massae TV, mtazamaji unakumbushwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yamewekwa katika chaneli hii.
Tubomole, tujengee Chama cha Mapinduzi. Mbili, tuwekee mchakato rasmi ulio kwa mujibu wa katiba, kanuni na desturi nzuri za CCM za kupata wagombea na hatimaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Chama chetu kinapata wagombea wapya wenye msukumo mpya kwenda kwa umma. Tatu, kwa mamlaka uliokuwa umepewa wewe na wasaidizi wako wote, mama tusaidie. Mpinzani mkuu wa CCM katika nyakati ambayo CCM inalegalega ni Chadema. Acha wafanye shughuli zao. Nne, katika namna ambayo naweza nikashindwa kuifafanua vizuri, Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake bila masharti yoyote. Tano, mwafaka wa kitaifa wa namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi. Haitakuwa mara ya kwanza. Haya mambo matano utakapokuwa unayafanya, vyombo vya dola ikiwemo tume yetu huru ya uchaguzi itatambua taifa linazungumza. Hivyo kuna umuhimu wa kurekebisha tarehe ya uchaguzi. Si mara ya kwanza tumewahi kupiga uchaguzi baada ya mwezi wa 10, imetokea katika nchi yetu. Tunao muda bado. Kisha mwisho tutashiriki uchaguzi huu, kila mtu akiwa na amani na taifa umelileta.